Mtazamaji wa Global TV, ni kukaribisha katika exclusive interview na binti anayeitwa Anna. Anna ni nani? Anna utamfahamu kupitia exclusive hii ambayo tunaifanyia hapa ndani ya Daje Saloon iliyoko hapa Sinza, Afrika sana, jijini Dar es Salaam. Kila mtu mtazamaji ana historia ya maisha yake. Kuna wapo ambao wamepitia magumu zaidi wakapata nafuu, lakini kuna ambao wamepata nafuu wakaingia kwenye magumu zaidi. Lakini kupitia interview hii unaweza ukajifunza namna ya kutokata tamaa, lakini kwamba kuamini Mungu yupo na ana njia nyingi sana za kuweza kukusaidia wewe kama sio mimi kwenye maisha yako. Anna, karibu. Hii ni mara ya pili tunaonana, right?
Asante. Yes, ndio.
Karibu sana ndani ya Global TV kwa mara nyingine.
Asante sana.
Ya, watu walifuatilia ile interview ambayo nilikufanyia usiku wa Ijumaa ambao ulikuwa ukizindua product yako pale Slipway, yes, Masaki.
Yes. Yes.
Lakini watu wanataka kujua Anna ni nani na ilikuwaje ukafikia pale,
Mi naitwa Anna Julius. Ni mzaliwa wa hapa hapa Tanzania. Historia yangu inaanza mbali kidogo. Nikiwa na miaka 7, familia yangu ya kwanza kabisa ambayo nilianza kuishi nayo, baba yangu mlezi, nikiwa na miaka 7 aliugua sana. So alivyougua sana, ilikuwa ni kabla ya wiki chache kabla hajafariki, ndo akaniambia yani background yangu kwamba mpaka ilipofikia na miaka 7 nilikuwa najua wao ni wazazi wangu. Lakini alivyoumwa sana na akaja ndo akaniambia historia yangu kwamba yeye aliniokota nikiwa na either na siku 1 au siku 2, lakini nilikuwa sio muda mrefu sana toka nimezaliwa. So aliniokota nikiwa hivyo mdogo, ndo akanichukua
kwenye mazingira gani?
alisema ilikuwa ni njiani tu, ilikuwa ni njiani alivyoniokota. So ilikuwa ni kama mtu ameweka kimakusudi akijua kama mtu atakuja ataiona au ataniona. So na yeye alisikia tu sauti ya mtoto analia, aliposogelea karibu ndo akakuta ni kuna mtoto ndani yake. So akanichukua, ndo tangia hapo akawa ananilea. So mpaka nilipofikia miaka 7 na alikuwa anaumwa sana, na mimi na mama yangu yule tulikuwa kidogo hatuelewani sana. Japokuwa nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa nahisi inamuia ugumu yeye kunichukulia kama mtoto wake. So nahisi kwa sababu hiyo akaona bora aniambie ukweli kabla hajaondoka kabisa duniani, ili baadaye hata vitu vikitokea nisiwe na maswali mengi ya kujiuliza kwa nini hivi, kwa nini vile. So akanielezea kwamba aliniokota nikiwa hivyo na siku 1, na yeye wazazi wangu hawajui kabisa na hajawahi kujaribu kuwatafuta kwa sababu alikuwa juu ya mzee wake. So ndo baada ya kuniambia hivyo, so ikapita tu kama wiki chache na yeye ndo akawa amefariki dunia. So baada ya hapo nikaanza kuishi na mamangu, lakini tuliishi vizuri na mamangu. Yeye hakukaa kwa muda mrefu sana akafariki. Ilipita tu mwaka na yeye akafariki. So baada ya kufariki, yes.
Huyo mama yako mlezi
So baada ya yeye kufariki nikaenda kuishi na dada wa babangu, alifariki.
huyo akufikia
Kwa hiyo nikaishi naye kama kwa mwaka mmoja na nusu, kwa sababu babangu amekufa nikiwa na miaka 7 na mamangu amefariki nikiwa na miaka 8. Kwa kuanzia miaka 8 mpaka nakaribia 10 nimeenda kuishi na huyo auntie yangu. Maisha yangu mimi na yeye hatukuelewana sana, tulikuwa hatupatani sana. So nimepitia maisha magumu kidogo kati yangu mimi na yeye.
yeye alikuwa na familia,
Yes, yeye alikuwa na mtoto mmoja.
kwa hiyo ni kama kulikuwa kuna ubaguzi.
So mtoto wake alikuwa aishi naye muda wote kwa sababu yeye na mume wake walikuwa wametengana. Kwa hiyo kuna kipindi yuko kwa mama, kuna kipindi yuko kwa baba. Lakini mimi na mwanae tulikuwa vizuri, ila kati yangu mimi na yeye ndo kulikuwa hatuna maelewano mazuri. Sijajua kwa nini, lakini na mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo sikujua kilichopelekea mimi na yeye kutokuwa na mahusiano mazuri ni nini. So niliishi na auntie yangu kwa mwaka mmoja kama na nusu hivi. Baada ya hapo siku tu ilitokea, kwa sababu mimi na yeye tulikuwa tuna ugomvi kila siku na alikuwa ananipiga sana.
Kwa nini alikuwa anakupiga sana? Sababu ilikuwa ni nini?
Yeah.
Pengine
And kwa sababu sasa nyumbani nilikuwa mara nyingi niko mimi, kwa hiyo inabidi nifanye ni kazi zote kama kudeki, kupika, na kipindi hicho bado mdogo, kwa hiyo hata kupika sijui. Kwa hiyo kama akirudi alafu chakula hakijapikwa vizuri, hilo tatizo. Kama akirudi nyumba haijadekiwa yote, hilo tena tatizo. Kwa hiyo yani mara nyingi nilikuwa napitia misukosuko ya kupigwa na alinipigaga sana yani sana. Kwa hiyo na mimi sometimes nilikuwa namfanyia visa of course. Kwa hiyo nilikuwa navunja vitu vyake and vitu vingi.
kama hasira ile kulipa kisasi.
Kama kulipiza kisasi.
Pengine umesema Marehemu babako huyo ambaye ndiye aliyekuokota wakati ukiwa mchanga una siku moja au mbili kama ulivyosema, alivyoamua kukueleza ukweli, pengine ndugu zake walikuwa wanafahamu hicho kitu na walikuwa wanachukuliaje aina ya misukosuko ambayo ulikuwa unaipata kabla na baada ya kifo chake?
So babangu mimi alikuwa ndugu yake, alikuwa na ndugu wawili. Ukiachana na yeye ana dada yake na kaka yake. Kaka yake alishafariki kitambo tu. Yeah, so alikuwa na kaka yake mkubwa alafu na dada yake.
Afu jitahidi.
Kwa hiyo ya kaka yake mkubwa alishafariki kitambo tu, akabakiwa na dada yake. Na wao kwao wamelelewa na kaka yao. Kaka yao ndo amewalea. So mpaka alipokufa akawa amebakia wawili. Mama yangu upande mwingine, yeye alikuwa na familia yake. Lakini na yeye mamangu kabla hajaolewa na babangu alikuwa ameolewa kabla ya hapo. Lakini wao upande wake sikuwa nao karibu, kwa sababu hata na yeye, mimi na yeye mawasiliano yetu au mahusiano yetu hayakuwa ya karibu sana. Kwa hiyo hata familia yake sikuwa nayo karibu kabisa. Kwa hiyo alivyofariki babangu nikaenda na mama alivyofariki pia ndo nikaenda nikawa naishi na shangazi yangu ambaye ni dada wa babangu mlezi. Yeah.
Kwa hiyo ni kabla ya kujua baada ya mateso hayo ya huyo ndugu wa marehemu babako, kukaa kwake na kuondoka kwake, unaweza ukatuambia ni aina gani ya misukosuko na shule vipi? Kwa sababu unasema aliishi na wewe mpaka miaka 7 na ukaendelea kuishi na ndugu zake mpaka miaka 10. Shule ilikuwaje? Kusoma kwako kulikuwa vipi? Kula, kuvaa kwako kulikuwaje?
Kipindi babangu yupo, hilo lilikuwa sio tatizo. Kwa hiyo nilikuwa naishi vizuri tu kama nilivyosema, mpaka anafariki yeye ndo nikajua ukweli kwamba yule alikuwa sio walezi wangu.
Na ulikuwa unasoma shule gani?
Nilikuwa nasoma Pugu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo mpaka alipofariki babangu na kuniambia hiyo storia ndo nikajua kwamba wale sio wazazi wangu, lakini walinilea katika mazingira ambayo ni mazuri. Japokuwa kuna muda nilikuwa na question kwa sababu nilikuwa karibu sana na baba kuliko na mama, but haikunisumbua sana kwa sababu nikaona tunajua sometimes watoto wanaweza kuwa karibu na baba au karibu na mama, so ni kitu cha kawaida. Kwa alivyokuja akaniambia, kwangu ika make sense, nikaona kumbe ndo maana. But alivyofariki baba niliishi naye tu vizuri, haikuwa na matatizo yoyote.
Kwanza ulipokeaje siku ya kwanza marehemu babako alivyokuita kukwambia ukweli kwamba mimi sio baba yako, situation iko 1 2 3, ulipokeaje hilo na ilimchukua muda gani? Yaani kwa mazingira ambayo unaweza kama ukakumbuka hata kama ulivyokuwa mdogo, saizi umeshakuwa mtu mzima, unahisi ilichukua muda gani? Pengine alikuwa anaonyesha dalili kwamba anataka kukwambia lakini kama anasita,
Hapana, hakuwahi kuonyesha dalili zozote zile kama anataka kuniambia au anataka maybe kama baadaye ningekuwa mkubwa angenielezea, kwa sababu nahisi kitu kingine kilichokuwa kinamfanya asiniambie nilikuwa na umri mdogo. Kwa hiyo alikuwa anajua huyu hataweza kuelewa. Kwa maybe alikuwa anasubiria mpaka nikue kidogo and then naweza nikaelewa zaidi. Na kwa sababu hata kipindi kile anavyonielezea hii situation nilikuwa bado mdogo, kwa hiyo nilikuwa sijaelewa zaidi yani.
ulikuwa tu unachukulia kawaida.
Yeah, kwa sababu najua baba ataendelea kuwepo. Sikujua kama yani ananiambia hivi alikuwa na maana yake, japokuwa alikuwa anaumwa sana. Kwa hiyo nilichukulia tu kawaida kwa sababu nimeishi naye vizuri, bado nikamchukulia tu kama ni baba yangu. Sikuwa kwamba nataka nijue familia yangu au vyovyote vile. Yeah.
Okay. Na umesema mama yako mlikuwa mpatani, huyo mama yako akufikia ni alikuwa anakupa misukosuko. Alikuwa anakupa misukosuko aina gani?
Mama wangu hakuwa ananipa misukosuko yoyote, lakini kwa sababu wao walikuwa na watoto wengine, kulikuwa tu na utofauti wa malezi. Kama nilivyosema, mimi nilikuwa sana karibu na baba. Kwa hiyo baba yeye alikuwa anabidi afanye maamuzi yangu mimi yote. Kwa hiyo hata akikuwa yupo ni mpaka yeye awepo au ipigwe simu, baba atoe ruksa, ndio vitu vingine vifanyike. Lakini wale wengine mama anaweza akasema tu ya hii ifanyike, hii isifanyike. Lakini kwa mimi ilikuwa tofauti kwa sababu mimi babangu alivyonipata kwa mara ya kwanza kabisa nilivyokuwa mdogo, ilibidi amtafute mfanyakazi awe ananilea kwa sababu yeye ni mtu alikuwa anasafiri safiri sana. Ikawa ilimletea ugumu kwa mama kuikubali ile hali ya kumchukua mtoto mwingine.
Kwa hiyo ni kama alikuwa hataki.
Sijajua kama alikuwa hataki au alikuwa anahisi maybe baba alikuwa ni mtoto wa mwanamke mwingine na yeye akiwa anajua, ila alikuwa anatengeneza hiyo story, so sikuwa anajua kwa uhakika, lakini yeye ilimuia ugumu kunilea. So mpaka nafikia miaka 7 mimi Dada yule wa kazi ndo nilikuwa naye karibu sana pia. Yes.
Okay. Baada ya babako kufariki ukasema, ulisema umechukuliwa na alikuchukua ndugu wa baba, ingawa na yeye mlikuwa hampatani, alikuwa akikupa misukosuko ya hapa na pale. Nini kilijiri?
So baada ya kukaa na anti yangu kwa muda mrefu kidogo, siku tu ilitokea akaniambia nataka nikupeleke ukaone wazazi wako. So alivyoniambia hivyo, I was happy.
Hapo ulikuwa na umri gani?
Hapo nilikuwa na miaka kama 9 naelekea kutimiza 10.
Kwa hiyo ukaamini kwamba kweli.
Yeah. Kinamna moja au nyingine, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nimeshachoka kuishi naye. Kwa sababu ilikuwa too much, alikuwa ananipiga sana, alikuwa ananipiga sana.
Na majirani wakati anakupiga walikuwa wanashuhudia pengine kwa kumbukumbu?
Kwa hata mimi mwenyewe nilisha hapana, hapana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe nilishafikiria kutoroka, lakini sasa natorokaje? Kwa sababu nyumbani nyumba ni kubwa, alafu na yeye akiondoka, kwa sababu milango yote inafungwa. Kwa hiyo anaondoka mpaka arudi tena akae.
Kwa hiyo alikuwa anakufungia ndani.
Kwa hiyo alikuwa ananifungia ndani, yes. Kwa hiyo nilikuwa hata kutoroka nashindwa.
Kwa hiyo shule uli stop ama?
Shule nilistop. Yeah, shule nilivyohamia tu kwa shangazi yangu shule nilistop.
Kwa hiyo ukawa una kwa hiyo wakati huo uliishia darasa la ngapi?
Hapo nahisi nilikuwa naingia darasa sijui la pili.
Kwa hiyo ukaacha shule, ukawa kama mfanyakazi ama?
Nikawa tunakaa nyumbani yani.
Okay. Kwa hiyo alivyokuambia kwamba anataka kupeleke kwa wazazi wako, ulipokeaje na nini kilitokea?
Mimi nilipokea vizuri kwa sababu hata mimi mwenyewe tayari nilikuwa idea ya kutoroka nilikuwa tayari nayo. Kwa walivyokuwa wananiambia hivyo kwangu mimi nilifurahia kwa sababu nilikuwa najua sasa naenda kuepuka haya mateso. So akanichukua kwa sababu kipindi hicho tulikuwa tunaishi Pugu, tukaja mpaka huku. Sasa huku nilikuwa sijawahi kufika, kwa hiyo maeneo ya huku nilikuwa siyajui. Tukafika, tukashuka kwenye gari. Tuliposhuka pale kwenye gari alinipa 1500 au 700, sikumbuki vizuri.
Mwaka gani huo?
Hii ilikuwa ni 2008 au na saba, 2008 na saba. Kwa hiyo tukashuka pale, akaniambia, akanigea hela. Akaniambia sasa kuanzia hapo utawatafuta.
Na alichukua mizigo yako?
Aliniambia, nilikuwa tu na begi dogo la nguo. Aliniwekea tu nguo mule basi. Kwa hiyo tukafika hapo, akaniambia tumefika stand sasa, tukashuka kwenye gari. Akaniambia sasa hapa utajua mwenyewe wazazi wako wapateje.
Hapo ni maeneo gani?
Yaani hapo sijui kwa sababu sijawahi kufika na nilikuwa mdogo, yani sikumbuki kabisa.
Yaani ukumbuki ya.
Kwa hiyo akaniacha tu hapo stand. Ilikuwa ni stand. Sijajua maybe ilikuwa ni Kariakoo kwa sababu ilikuwa kuna watu wengi sana, ilikuwa very busy. Kwa hiyo akaniachia pale. Na yeye akapanda gari akaondoka.
Lakini unamkumbuka mpaka sasa hivi?
Nikimwona ya nikamkumbuka.
Na hauna mawasiliano naye?
Hapana.
Wala hujawahi kumuona tena?
Hapana. Hapana. Sijawahi.
Mtazamaji, kama unavyosikia, huyo ni kama alikuwa ni shangazi yake wa kufikia, kwa sababu alikuwa ni dada wa marehemu baba yake ambaye alimuokota. Kwa mujibu wa maelezo yake, anasema kama unavyomsikia, alimchukua na kumpeleka stendi, akamwambia kuanzia leo hapa ndipo makazi yako. Inasikitisha sana, lakini yote ni mipango ya Mungu. Pole sana Anna. Okay, baada ya kuacha hapo kituo cha mabasi, nini kiliendelea?
Alivyoniacha hapo kiukweli nilikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu nilikuwa sijui niende wapi na nilikuwa mdogo na sijui wazazi wangu naanzaje kuwatafuta, kwa sababu hata picha sina. Yaani hata idea kwamba wapo hivi au wapo vile sina. Kwa hiyo ilikuwa ni siku ngumu sana kwangu. Ilikuwa ni siku ngumu kwa sababu vitu vingi vilikuwa vinaendelea kwenye kichwa changu, yani nafanyaje, usiku inakuwaje, naenda kulala wapi? Yani nilikuwa katika hali mbaya kabisa. Ilikuwa ni siku ambayo siwezi kuisahau kwenye maisha yangu. So baada ya hapo nikaanza tu kuzunguka. Nikaanza kuzunguka, najifikiria nafanya nini. Nataka nigonge kwenye nyumba za watu lakini nashindwa. Kwa sababu nikifikiria the way nimeishi na auntie yangu, nahisi kama yale mambo yatajirudia tena. Kwa hata nikitaka kugonga kwenye nyumba najifikiria mara mbili mbili, naona hapana, siwezi nikafanya hivyo. Kwa hiyo nilizunguka sana, nikajifikiria maybe inabidi tu nitakapokutana na watoto wengi itabidi nijichanganye changanye hapo hapo, kwa sababu inaelekea naenda kuwa na yale maisha ya mtaani tena. Kwa hiyo nilitembea mpaka usiku sana, ilikuwa kama mida ya saa 9.
Saa 9 usiku.
Saa 9 usiku.
Hapo saa 3 usiku.
No, saa 9, no, saa 3, saa 3, sio saa 9. Saa 3.
Hapo hujala chochote?
Hapo bado sijala. Nazunguka, yani sijui nipo wapi. Ila nikafikia, nikatoka kabisa barabarani, nikawa nimeingia sasa kwenye mitaa huku. Nazunguka. Nilipofika saa 3, kuna sehemu nikasimama, nikanunua chakula, nikala.
Kwa pesa ipi sasa?
Aliniachia hela.
Ile 1500.
Ilikuwa ni 1500 kama sikosei. Kwa hiyo nikawa nimezunguka ikafika kama saa 4. Siku hiyo ilikuwa ni Jumapili kwa sababu kesho yake shule zilikuwa zinafunguliwa. Nikakutana na mbaba. Kwa hiyo akanipita, alafu akarudi tena nikamsalimia, akaniambia unaenda wapi?
Hapo wakati huo ulikuwa wapi sasa?
Hapo sijui. Yaani hapo sijui kabisa.
Ulikuwa kwenye mazingira gani?
Ya mtaani. Yaani ni mtaani ehe.
Hapo ulilala wapi?
Hapo bado sijalala, ni siku hiyo hiyo nazunguka.
Ilikuwa saa ngapi? Saa 3 ya usiku?
Saa 3 usiku inaenda kama saa 4. Ilikuwa ni muda umeenda sana kwa sababu nilipokutana na huyu baba nikamsalimia, akanipita, akarudi, akaniambia unaenda wapi? Nikamwambia tu naelekea nyumbani. Ah, sawa. Kaendelea, akapiga kama hatua chache akarudi tena, nyumbani wapi? Nikamwambia ni hapo mbele. Akaniambia hapo mbele hapana jina. Nikamwambia ni mbele tu hapo. Akaenda, nikawa natembea, akanirudia tena. Akaniambia wewe unajua unapoenda kwa sababu sasa hivi ni usiku sana. Alafu wewe ni mdogo uko peke yako. Nyumbani kule unapajua. Nikabidi sasa nielezee situation jinsi ilivyo na watu wakawa wamekuja pale. Kwa hiyo wakasema kulikuwa na kituo maeneo hayo cha karibu. Watu walijitolea, nikaishi naye, nikaishi naye. Kwa hiyo wakaniuliza kama nataka niishi tu na mtu au anipeleke kwenye kituo cha watoto yatima. Lakini kwa sababu mimi experience yangu na shangazi yangu, kuishi na mtu ilikuwa ni kitu ambacho sitaki kabisa kukisikia kabisa. Nikamwambia bora mnipeleke kwenye kituo cha watoto yatima. So tukaenda kituo kile kilikuwa cha Waislamu. Wakasema kwanza inabidi nibadilishe jina na vile vile kwanza inabidi wanipeleke polisi nikaripoti. Kwa hiyo wakanipeleka polisi. Wakanipeleka polisi wakaniambia inabidi nilale pale mpaka kesho asubuhi. Kwa hiyo nikalala pale polisi. Kuamka asubuhi wakasema inabidi niende ustawi wa jamii. Kwa hiyo tena kule kwenye kituo kile nikawa sijaenda. Yaani ikaja gari la polisi asubuhi. Wakatuchukua tukaenda Oysterbay sasa polisi pale Oysterbay. Tulipoenda pale Oysterbay tukaandikisha andikisha tu vitu, nikakabidhiwa kwa polisi mwingine, akanichukua na tukaenda ustawi wa jamii. Kufika kule ustawi wa jamii nikawaelezea, kwa hiyo wakaniuliza unataka kuishi tu, kwa sababu watu wote walijitokeza kwamba tunaweza kumchukua tutaishi naye, lakini wao wakaniuliza ungependelea kuishi na mtu au kuishi kwenye kituo cha watoto yatima. Nikaambia tu bora mnipeleke kwenye kituo cha watoto yatima. So na kipindi hicho dada yangu mlezi wa pale kituoni alikuwa kuna issue anazifuatilia pale ustawi wa jamii. Kwa hiyo alipokuja na yule mama wa ustawi wa jamii akamuona, akamuuliza kama kuna nafasi kituoni, akasema ipo. Basi na nikaanzia hapo, akanipeleka hapo Ananasifu Orphanage Center. Ndio maisha yangu yakaanzia hapo. Hapo nilikuwa na miaka kama 10.
Pole sana. Mungu alikuwa pamoja nawe. Naona kila step.
Yeah. Yes.
Maisha ya kituoni yalikuwaje?
Ni maisha ambayo nimeenjoy sana. Watu nikiwaambiaga hivyo wanakuwaga hawaamini, lakini ni maisha ambayo naweza nikarudi nikayaishi tena. Kama nikiambiwa urudi uyaishi yale maisha nayaishi. Kwa sababu nilienjoy sana, nilikuwa katikati ya watoto wengine, nikajisikia amani kwa sababu ukiwa katikati ya watu wengine ambao wote kama mnafanania fanania situation zenu inasaidia kidogo, hata mtu akipiga, yani inakuwa inasaidia kulikoni kuishi na mtu binafsi alafu kapitia yale niliyopitia. So kwangu mimi nilifurahia sana watu pale, tulilelewa vizuri sana. Yeah.
Tukio gani ambalo uliwahi kufanyiwa ambalo linaumiza mpaka leo huwezi ukalisahau? Na mpaka leo namuomba Mungu asije akafanyiwa mtoto huyu?
Mi nilivyoishi na shangazi yangu, japokuwa ni maisha yalinifunza, lakini nilipitia mateso makubwa sana. Nilikuwa na umri mdogo, alikuwa ananichapa, kuna kipindi hata nashindwa yani kulala kwa sababu nakuwa nimechanika. Nimechanika na damu zinatoka, nashindwa hata kulala. Kwa hiyo ile hali iliniumiza sana, na alichukua picha zangu za udogoni, za babangu, alizichoma zote. Kwa hiyo mpaka nafikia hapa sina kumbukumbu yoyote. Sina kumbukumbu yoyote, na hichi ni kitu ambacho kinaniumaga sana kwa sababu alinipotezea au alichoma vitu ambavyo vina umuhimu sana, japokuwa ni picha lakini zina umuhimu sana, zilikuwa kwangu zina uthamani mkubwa sana, na hizo alizichoma zote. Kwa hiyo ilinihuzunisha sana, yani mpaka leo mpaka kesho, kwa sababu ni vitu ambavyo ni picha ambazo nilikuwa nazithamini sana.
Pole sana. Maisha ya kituoni umesema ulikuwa una enjoy na nini, na umesema kwamba baada ya kuishi kwa shangazi yako ni kama masomo yalikatishwa, shule uliacha, ukawa unaishi tu kama mfanyakazi. Okay, Shule ilikuwaje tena baada ya kuwa kituoni? Napenda kujua nini kilitokea mpaka ukawa Anna.
So ustawi wa jamii walinisaidia katika swala la kuanza tena shule. Kwa hiyo walinisaidia katika hiyo process, nikaanza tena shule. Kwa hiyo kuanzia pale wakanipeleka nikaanzia darasa la nne au la miaka 10, yeah, Ananasi Primary School. Yeah,
Ukafanya vizuri, ulisoma mpaka muda gani?
mpaka la saba. Kwa hiyo nimesoma mpaka la saba. Saa kituoni kwetu sisi tulikuwa tunapokea wageni kutoka nje, wageni mbalimbali kutoka nje. Nilipokuwa mimi nilikuwa sinaga muda sana na sikuwa sina muda sana kuspend au kutumia na wageni kutoka nje kwa sababu nilikuwa niko very busy na shule. Lakini kuna mwaka ambao ni dada wa familia yangu ya Marekani yule alikuja akawa amekaa pale kama miaka 2. Na kipindi hicho walikuwa na program ya kuchukua watoto wanaenda Marekani, wanasoma kama mwaka mmoja au miaka 2, wanajifunza Kiingereza afu wanarudi. Kwa hiyo walikuwa tayari wawili ambao wameshaenda na walikuwa huko. Kwa hiyo ikafikia ilikuwa ni mwaka 2010 nahisi. Yule dada yangu wazazi wake walikuja Tanzania. Walikuja Tanzania, yeye ni mzungu, ni Marekani.
Yeye ni mzungu?
Walikuja Tanzania, wakaspend kama wiki kama 2. Tulikuwa na bond fulani. So katika kuongea ongea tu nikawa nimemention na mimi na ningependa siku moja niende Marekani. Basi ikawa imeishia hapo tu, nikawa nimemention hivyo. And baada ya muda dada yangu yule akaja akaniuliza, na kabla ya hapo nilipata mzungu mwingine. Yeye akaniambia ukimaliza la saba nataka nikuchukue tuende tukaishi wote Marekani. Kwa hiyo akawa anasubiria tu yani nikimaliza shule, nikimaliza la saba. Kwa hiyo wao walivyokuja, dadangu huyu sijajua kwa nini yani ikatokea nikawa comfortable na kukubaliana na wao kwenda kusoma Marekani. Kwa hiyo akaniambia nataka uende Marekani ukasome kama mwaka mmoja. Sikujuaga sababu maalum iliyopelekea mpaka mimi kwenda Marekani, lakini wao waliniambia niliwahi kumwambia mama, lakini najua kila mtoto kashawahi kusema hivyo kwamba nataka niende na mimi Marekani. Kila mtoto kashasema hivyo. Na mimi nilikuwa situmii muda mwingi sana kutumia na wazungu. Kwa hiyo yeah, ni Mungu tu yani ilitokea.
Ni Mungu tu.
And kwa hiyo alipokuja akaniambia kwamba nataka uende Marekani ukasome mwaka mmoja, ukishamaliza la saba alafu utarudi. I was very happy, nilikuwa na furaha sana kwa sababu sijawahi kufika Marekani. I mean, ni ndoto ya watoto wengi au watu wengi kwenda Marekani. Kwa hiyo nilipomaliza la saba wakanifanyia process ya kwenda Marekani kupata visa. So kwenye visa yangu ilitakuwa iwe mwaka mmoja, lakini somehow wakaniwekea miaka 2. So wakawa kama wameniongezea. Kwa hiyo nilipomaliza la saba pale ndo nikaenda Marekani sasa.
Maisha ya kule yakaanza, ukaanza maisha mapya.
Yes. Kwa hiyo nilipofika Marekani lengo lilikuwa ni kukaa mwaka mmoja. Lakini nilipomaliza mwaka mmoja ile familia wakawa wanataka waniongezee mwaka mwingine. Kwa hiyo wakaniongezea mwaka mwingine. Na baada ya mwaka mwingine so ikawa hivyo, but ni familia ambayo tulitokea tu kuelewana, kuwa na mahusiano mazuri. Na mama yangu yule wa Marekani kabla hajakubaliana na hiyo hali, yeye alishawahi kuishi kule Marekani na mtu, lakini alikuja akajiua. Kwa hiyo kuishi na watu ilikuwa inamuia ugumu sana. Kwa hata dada yangu alipokuja akamwambia mama kwamba nataka huyu aje huku, ilikuwa ni kitu kigumu sana. Yeye mwenyewe alisema yani ilikuwa ni kitu kigumu, lakini akiwa njiani anarudi Marekani, akaniambia niliomba sana kama kweli wewe unabidi uje huku Marekani na tuishi na wewe, nilikuwa nataka tu niwe na amani. Kwa hiyo anasema hata alipofika tu nyumbani akawa yani na furaha kubwa sana kwamba nije. So ikawa hivyo. Kwa hiyo nikaenda, kwa hiyo tulikuwa na mahusiano mazuri sana. Kwa hiyo yeye walitokea tu kunipenda. Kwa hiyo wakaniongezea miaka. Mwisho wa siku wakaniambia walitaka sasa kuniadapt kabisa, lakini Kitanzania kumadapt mtoto ni process ndefu. Kwa hiyo tu ikabidi tu wawe walezi wangu, legal parent, guardian parents. Kwa hiyo tukapitia tu mahakamani, wakaihalalisha kwamba wao watakuwa ni walezi wangu. Baada ya hapo ndo wakanifanyia process ya kupata green card.
Oh, that's good.
And yeah, and ni Mungu, yes, absolutely.
Good. That's good. Na ni Mungu huyo amefanya. Yes.
Yeah.
Maisha yakaendeleaje sasa?
Baada ya hapo maisha yalikuwa ni maisha, kwa sababu ile familia wamenilea kama mtoto wao. Hakukuwa na tofauti yoyote. Hata ndugu zangu wale, kila mtu yani alikuwa ananifurahia na tumeishi kama ndugu yani.
Yaani mpaka leo hii mimi mwenyewe nikiangalia nyuma nasema ni Mungu tu, kwa sababu kama sio yeye sidhani kama ningefikia hapo nilipofikia. And upendo alionionyesha ni mkubwa sana. Hata na mimi nimejifunza, yani kila maisha niloishi nimejifunza tofauti tofauti, na kwao nimejifunza kuwa na upendo, yani kumpenda mtu unconditionally. Wao hawaku expect mimi kuwa mkamilifu, kwamba wewe mkamilifu kwa sababu tunakusaidia. Hapana. Yani just be you, and they just love me just for who I am. So yeah.
Na pengine umewahi kukumbuka labda wale ndugu zako ambao umewahi kuishi nao
Yeah.
na ukachukua hatua gani?
Nilijaribu kuingia Facebook.
Ukawa unajaribu kuandika majina.
Yeah. But haikuwezekana. Sijajua kwa sababu siku hizi watu wanabadilisha majina kwenye Facebook. But baada ya mamangu mimi kufariki, yeye alitaka watoto wake waende upande wake. Kwa hiyo nikabakia mimi. Na mimi ikabidi sasa, kwa sababu mimi na yeye hatukuwa na ukaribu sana. Kwa hiyo hata mimi naelewa kwa nini hakufanya maamuzi kwamba na huyu naye aende upande wangu, kwa sababu hata na familia yake hatukuwa karibu.
Okay, ndoto yako ilikuwa ni nani? Yaani kuwa nani? Na Mungu akakujalia sasa ukapata familia ambayo ikakubeba kama mtoto wao wa kumzaa. Kwa hiyo ndoto yako ilikuwa ni ipi?
Ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuwa mhasibu.
Okay.
Yes, kwa sababu mimi nilikuwa napenda sana numbers. Mpaka leo napenda sana numbers.
Kwa uko vizuri kwenye hesabu.
Kwenye hesabu niko vizuri kwa kiasi chake. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana kuwa mhasibu. Vile vile nilikuwa napenda sana kuwa engineer. Sijajuaga ni engineer wa aina gani, lakini tu nilikuwa napenda kuwa engineer.
Okay, tuambie sasa.
So nilipofika Marekani sikubadili kama sitaki tena kuwa mhasibu kwa sababu bado nimeenda hata chuo nimeenda kusomea mambo ya finance, lakini kwa sababu kule system ya Marekani na huku ni tofauti. Unajua watoto wanalelewa kitofauti zaidi. Unapewa ni uhuru wa kuchagua unachokitaka, ku experience vitu tofauti tofauti. So nilichokuja kukigundua ni kwamba napenda sana mambo ya urembo na mimi napenda sana fashion. Kwa hiyo nikaendaenda nikaja nikasomea mambo ya urembo, nikachukua course ya urembo kwa mwaka mmoja. Yeah, mwaka mmoja. And yeah, kwa hiyo nikajiona, yeah, napenda sana mambo ya urembo, maybe na mimi nijiingize huko kwenye vitu vya urembo urembo.
Wazo la kuanzisha product yako lilipatia wapi? Lilitokana na nini?
So nikiwa nakuwa bado niko Tanzania, kuwa kama msichana mweusi nilipitia experience tofauti tofauti. Unajua katika culture yetu bado hatuja accept rangi yetu, bado hatuja accept vizuri. Kwa hiyo tunakuwa kama tunatengwa tengwa fulani hivi kinamna moja au nyingine. So nikiwa mdogo na wakati nakuwa nilikuwa najiona kama mimi sio mkamilifu kwa sababu na rangi nyeusi, kwa sababu comment unazozisikia, unajua watoto tena mweusi kama mkaa, mweusi kama vile.
Ni mweusi.
Kwa hiyo comment ambazo zinavunja moyo. Nakumbuka nikiwa na miaka 13 nilitaka kujichubua na nikarudia tena hiyo nikiwa na miaka 14. Kwa hiyo nilienda kabisa kwenye duka nikaulizia, sema huyo mkaka akaniambia no, siwezi nikakuuzia. Alikutuma mwambie aje. Kwa hiyo mara mbili niliattempt kujichubua, na hiyo ilitokea kutokana hakuna positive comments towards wanawake au wasichana wenye rangi nyeusi. Tunaonekana kwamba sisi sio warembo na unaambiwa ukipiga kwenye kamera unaunguza. Unajua comment ambazo ziko very negative, na unaona katika jamii watu wanajichubua. Kwa hiyo ile inakupelekea kuona kwamba yeah, maybe ni kweli, unajua ukiwa mweusi means you're not good enough, you're not pretty enough. So but nilivyohamia Marekani nilienda kwenye jimbo inaitwa Wisconsin. Ili jimbo watu weusi wako wachache sana sana, na mimi nilienda nikasoma shule ya private, na shuleni kwetu sisi watu weusi tulikuwa wawili, mimi na rafiki yangu mwingine Mwethiopia basi, na wanafunzi walikuwa kama 1000. Kwa hiyo ukiacha ile experience niliokuwa nayo katika jamii ya Kiafrika, jamii ya watu weusi, nilikuwa very uncomfortable kuwa kama msichana mweusi. Nao sasa nimehamia kwenye jamii ya watu weupe. Kwa hiyo ni ile insecurity ilikuwa imeongezeka. Nilikuwa I was feeling so insecure. Yaani nilikuwa niko very uncomfortable. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa naingia shuleni, I cried. It's like I can't do this. Niliwaambia naomba nirudi nyumbani kwa sababu it was too much. It was too much. Na kwa sababu mimi pia ukiniangalia niko na mwili mdogo mdogo, koni kadogo dogo, kafupi, mweusi, alafu unaenda sasa huku japokuwa ni shule ya sekondari lakini watu ni wakubwa wana miili, alafu wewe uko pale kadogo dogo tu. Yani ilikuwa very uncomfortable.
Na ulikuwa labda unakutania pengine?
Hapana, so that's where The whole idea change of me being black au kutaka kujichubua, kwa sababu experience niliokuwa nayo Marekani ni tofauti kabisa. Ni tofauti kabisa. Watu hawakututreat katika hali ya kwamba wanatutenga au kutaniwa, wala tukupitia. Sana sana mimi nilikuwa napata compliments nyingi kiasi kwamba mpaka zikanifanya nikawa so uncomfortable. Kwa sababu watu walikuwa wananisifia wakikuona rangi, wanakuuliza sana unafanya mambo ya model, maybe uwe model. Watu wameshawahi kunipata wengi wanataka nifanye modeling sana. Kwa hiyo experience ya kule ilikuwa tofauti, na ile ndio ilinitia ujasiri mimi kama msichana mweusi. Yeah.
Okay. Na wazo la kuanzisha product yako ndo ilianzia pale?
Yeah, so nilikuwa mara nyingi nikirudi Tanzania, nikitaka kufanya makeup, kitu kimoja kinachotokea ni kwamba wananipaka makeup then nakuwa mweupe.
Usoni huku mweusi.
Huku mweusi. And mimi hiyo nilikuwa siipendi. Marekani walikuwa tayari wana products za watu weusi, lakini nilikuwa nikija huku sasa, kama for example ilikuwa hiyo kwa muda huo nilipokuja mwaka huu nilikuwa nimeacha product zangu Marekani au something happened at the airport nikawa nimezipoteza. Kwa hiyo nilipokuja nikataka niende kufanya makeup, nikaenda wakanipaka makeup ambayo yani huku niko mweupe, huku mweusi, na ile sikupenda kabisa. Na nikaona ni saluni nyingi hawana ile product ya wasichana wenye rangi nyeusi. So hapo ndo idea ya kuja na brand yangu ikaanza.
Familia yako ilikusapotije Marekani?
Kwanza hiyo idea nilikuwa nayo nikiwa na miaka 18. Lakini kila nikifikiria naona no, mimi siwezi nikafanya hivyo. Yeye nikiangalia watu walioanzisha brand zao ni watu wana hela, wanafahamika, alafu niko mimi, alafu no, siwezi nikafanya. Kwa hiyo nikiwa na miaka 18 ndio hiyo idea ilikuja, lakini nimeanza kufanyia kazi nikiwa na miaka 21. Ndio nimeanza kufanyia kazi nikiwa na miaka 20. Kwa sababu kwanza nilikuwa naogopa naanzaje kuambia watu. Mimi mwenyewe tu sina ile confidence, sina ujasiri wa kusema kama naweza kufanya. Nikijifikia kumwambia mtu ataniona, Anna, kweli unafikiria mambo haya alafu wewe mwenyewe ndio hivi. So nikawa naogopa, lakini nilipokuja nikawaelezea walezi wangu walifurahia and wakawa very willing kunisupport kwa namna moja au nyingine. Yeah.
Okay, that's nice. Kwa hiyo jinsi ya utengenezaji na nini, ulikuwa na mtaji wa kutosha ama familia ilikubeba?
Mimi mwenyewe sikuwa na mtaji wa kutosha kabisa. So ilibidi nikope. So I had to take a loan from my parents au walezi wangu. Nikaambia kwa hiyo tafanya hivi, lakini instead ya nyinyi kunipa hela mnikopeshe. Alafu sasa ikisha kuwa then mimi nitarudisha. Kwa hiyo sikutaka kwenda kwa njia wao wanigee. Nilikuwa najua wana uwezo wa kunigea, lakini mimi mwenyewe sikuwa comfortable kwamba wanigee tu hela alafu niende nikafanye. Kwa hiyo nikaenda kwa njia wao wanikopeshe, mimi nilicho nacho na wawe na kiasi kilichobaki ambacho nikihitaji, alafu nikishakamilisha vitu vyangu then nawarudishia. Yes.
Na mtazamaji wa Global TV, historia yake inatia moyo na inafundisha kwamba wakati wa Mungu ukifika basi hufungua milango, na kwenye maisha kitu kimoja kikubwa ni upendo. Yaani kilichomfikisha Anna mpaka hapa ni upendo kama ambavyo tunaona, na hata mimi ama wewe ambaye unanitazama wakati huu hapa tunaweza tukajifunza kwamba you never know nani anaweza akakusaidia ama akawa nafuu ama akawa bora kwa kesho yako wewe hapo. So product imezinduliwa ambayo inaitwa Diamond, I mean Black Diamond, Diamante, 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 Diamante ni Spanish.
Diamante. Yes.
Kwa hiyo kwa Kiingereza ni Diamond, I mean Black Diamond. Black Diamond. Why Black Diamond?
So Black Diamond ni nickname ambayo babangu mlezi wa Marekani alinipa kipindi hicho nafika Marekani, lakini kwa kipindi kile, kwa sababu mimi nilikuwa sipendi mtu aniite jina lolote ambalo lina relate kwenye rangi yangu, nikalikataa.
Okay.
Nikaambia hii sitaki. Lakini aliniambia madini au almasi nyeusi ni almasi ambayo haipatikani kwa urahisi sana na ni almasi nzuri, na hiyo ndio reason why ananipa ile nickname. Nikamwambia no, sitaki. Kwa hiyo nikaachana nao. Sasa nilipokuwa na idea ya kuja na brand yangu, lakini target ilikuwa ni wasichana weusi, nikaona hilo jina lina fit. Na at that time I was comfortable to be called Black Diamond. So yeah.
Kwa hiyo sasa hivi umelipitisha moja kwa moja.
Yeah, sasa hivi
Kwa hiyo watu wakitaka tunaipataje hiyo Diamond Black Diamond?
kwa sasa tupo online.
Iko online eh?
Kwa hiyo watu wana follow page zetu za Instagram ambayo ni Black Diamante, au mnatutafuta kwa namba ya simu ambayo ni 0712749851.
Okay.
Na Instagram ni Black Diamante.
Okay, haina shida. So mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Mimi naamini hujatoka bure, umeweza kujifunza kitu na hususan kutokata tamaa, lakini pia kuheshimiana na kupendana, kwa sababu huwezi kujua nani atakufaa kwenye kesho yako wewe hapo, kama sio mimi. Mimi naitwa Catherine Kahawi, nyuma ya kamera nikiwa na Superwoman Asha ambaye ndiye anasababisha tung'are ndani ya screen yako hii hapa, ambao unatuangalia kama kwenye tablet, kama kwenye iPad, kama kwenye simu na hata kwenye smart television. Yes.